Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kumtaarifu Feitoto kwamba arejee ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya, huenda akakutana na rungu zito, kwani mpaka sasa hivi bado hajajiunga na klabu ya Yanga. Yani kwa upande wa TFF wameweza kumweleza kwamba inabidi arejee. Nini hasa ambacho kinaendelea? Senzo Mbatha Mazingisa, CEO wa zamani wa klabu ya Yanga, naye pia ameweza kufunguka kuhusiana na swala la Feitoto. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limemtaarifu kiungo wa klabu ya Yanga Feisal Salum Toto kuwa arejee ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wamempa Feitoto siku 5, na siku hizo zikipita basi watakwenda kufuata vipengele vya sheria, ya maana kwamba Feitoto huenda moja kwa moja akafungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa miaka kadhaa endapo swala hilo likishindikana kwa upande wake. Kwa upande wa TFF ambao wamemtaarifu Feitoto kwamba baada ya kutumiwa barua kwa upande wao kwamba rejea ndani ya klabu ya Yanga, na mpaka sasa hajaweza kurejea kutokana na barua ambayo walimtumia. Wakati huo pia alikuwa na nafasi ya kukata rufaa kama hakuridhika na maamuzi ya TFF, lakini taarifa iliyotoka TFF kwa upande wa Feitoto hajaweza kukata rufaa. Licha ya kushindwa kukata rufaa, bado kitu ambacho amekifanya ni kushindwa kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mambo yakiwa hivyo, kwa upande wa Feitoto atakutana na rungu, na hivyo hivyo kwa upande wa TFF walimwambia kwamba Feitoto baada ya kuvunja mkataba huo ambao hakuwa sahihi, inabidi arejee kikosini. Wakati huo pia wakimwambia kwamba inabidi pia aende kupeleka malalamiko yake CAS, jambo ambalo bado hajalifanya na anaendelea na mazoezi yake binafsi. Hivyo TFF wamemwamuru kwamba zitakapopita siku 5 basi maamuzi ya juu zaidi yatafikiana kwa mchezaji huyo, akiwa anaendelea kufanya vitu vya namna hiyo ambavyo vimekuwa havina msingi. Wakati Feitoto akiwa amepewa siku 5 pekee inabidi arejee ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa Senzo Mbatha Mazingisa ameweza pia kufunguka kuhusiana na sakata hilo la Feisal Salum. Yeye pia amefunguka kuwa swala hilo litakuwa ni gumu kwa sababu kuna vitu vingi amekosea. Senzo Mbatha amesema maombi ya Feisal kuvunja mkataba na yeye kwenda kuilipa klabu ya Yanga kabla ya kutuma maombi ya kuvunja huo mkataba na kuainisha sababu za kutaka kuvunja mkataba. Muda wa kuvunja mkataba haukuwa sahihi. Huwezi kufanya jambo kama hili katikati ya msimu bila sababu maalum. Hayo ambayo ameweza kuyazungumza kwa upande wa Senzo Mbatha. Lakini pia ameongeza kwamba sheria zipo wazi zinasema lazima uainishe vifungu vilivyokiukwa kwenye mkataba wako ndipo uvunje mkataba. Timu iliyomtaka ilipaswa lazima iandike barua ndani ya klabu ya Yanga kabla ya kulipa release clause ya kiasi kilichoainishwa. Iwapo imetokea bahati, itawezekana Feisal Salum anavunja mkataba. Sheria za FIFA zinasema itawezekana siku 15 kabla ya mwisho wa msimu kama kutakuwa na mazingira magumu kwake, yani difficult case. Senzo amemaliza kwa kusema kwa maana hiyo Feitoto ana makosa mengi amefanya, ila FIFA hawawezi kumfungia, ila watamwambia arudi klabuni hapo na aendelee kucheza, na ndicho ambacho anatakiwa akifanye. Na kwa upande wa TFF wameweza kumweleza kwamba ndani ya siku 5 pekee ambazo zimesalia inabidi arejee ndani ya klabu hiyo, swala ambalo hajaweza kulifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, na siku 5 hizo ndizo ambazo inabidi akakate rufaa kama hajaridhika na maamuzi hayo. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo kwa upande wa Feitoto na klabu ya Yanga. Unadhani hili sakata ambapo limefikia mpaka sasa, Upande wa Feitoto ashaambiwa arejee na hajaweza kurejea, na wala pia hajakata rufaa kwa sasa. Ni kama amekata tamaa kutokana na majibu ambayo amekuwa akipewa. Hata akipeleka malalamiko kasi bado atamwambia kwamba inabidi arejee ndani ya klabu yake, ndipo akate rufaa, ndipo avunje mkataba, zikiwa zimesalia siku chache kufungwa kwa kumalizika kwa msimu. Kwa hiyo Feitoto hakufuata taratibu, hivyo muda wowote ndani ya siku hizi 5 anaweza akaamua na tukaweza kumuona ndani ya kikosi cha Yanga.